YALIYOSAHAULIKA na Arbe Bonaya.
Having children on board gives us peace that there is something that is on the cooking and tomorrow may be better than today.
Safari zetu zilianza majira ya saa 3 asubuhi toka eneo la Karen kuelekea Baragoi, eneo ambalo linafahamika kwa mzozo baina ya jamii kila uchao. Moja ya mizozo hizo ambazo ziliacha kumbukumbu katika akili ya Wakenya wote ni mauaji ya maafisa wa polisi 42 katika eneo la Mlima Suguta mwaka wa 2012. Nami nikiwa na haya yote akilini, nikaandamana na shirika la Children Peace Initiative Kenya, shirika ambalo lisilokuwa la serikali. Nia yangu kuu ikiwa ni kufichua yasiyotambulika, yaani wale ambao walijitolea kuleta amani katika nchi yetu bila kujali usalama wao.
I've been privileged to come from quite a peaceful environment in terms of ethnic conflict, which is the main kind of type of conflict here in Baragoi. And I feel I have an obligation to see how I can make life of other people better or closer to getting better. For people to enjoy the peace of mind, to know that with peace I can be able to even develop myself. With peace I can be able to focus on other issues related to human well-being. I'm passionate about children, and so getting an opportunity to fulfill my passion about children and to have a better cause, that is peace, kind of keeps me going. And then looking at how innocent children are, it crushes my heart to see how children are suffering from ethnic conflict. So I say if I'm given an opportunity to make 1 or 2 or even 10 or 100 children more safer through the programs we are doing, that would be nice.
Shirika hili la Children Peace Initiative Kenya ilianza mwaka 2011 katika kaunti ya Marsabit, ambapo wakati huo vita baina ya jamii ya Warendile na jamii ya Wagabra vilichacha, ila wao walifanikiwa kuleta amani baina ya jamii hiyo. Leo ikiwa ni miaka 10 baadaye, wako eneo la Baragoi, eneo ambalo linafahamika kwa mizozo baina ya jamii ya Wasamburu, Waturkana na Wapokot. Je, nia yao kuu ni gani?
The idea behind it was after identifying the gap that children have not been engaged in issues of conflict resolution despite being affected so much by conflict. So we realized many of the actors in the area of peace and conflict are focusing on the youths, men and women, but very few people were focusing on children. But we also felt because of the age of the children and the nature of children as children, they can really contribute into the issues relating to peace.
Tuko kijiji cha Nachola, eneo bunge la Baragoi ambalo ni makao ya jamii ya Waturkana, na tukaweza kukutana na wazazi wa wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Nachola. Ikumbuke nia kuu ni kuleta wazazi kutoka jamii ya Waturkana na Wasamburu pamoja, yaani kila mtoto kutoka jamii ya Waturkana ana rafiki kutoka jamii ya Wasamburu. Na kwa hivyo leo wadau kutoka shirika hilo, baada ya kuweza kuleta watoto hawa pamoja na wakawa marafiki, kwa hivyo urafiki huo pia lazima ifike wazazi wao. Na hii ikiwa ni njia moja ya kuleta jamii hii pamoja ili waishi na amani.
Well, and looking at the longer goal is to see this, the children, they'll keep growing older and they'll keep playing a more active role. So it's like we're shaping the future leaders. In the sense, these children at one point, they'll be the youths in the community, they'll get married, they'll marry, others will become professionals, and now they will be able to enhance the capacity to bring people together, which we are talking about now. It's like planting a seed and looking at that 10 years later, you are able to reap some fruits. And I see the children not just as a future generation that will impact directly on the community, but even as at now. So it is involving children now, but at the same time, preparing them for tomorrow. So we hope these children in their diverse background when they grow old, and in their diverse professionals, They'll be meeting and say, hey, I think we've met. We met in Peace Camp in 2011. We met in Peace Camp in 2016. And they will kind of no longer be talking with each other as strangers. They'll be talking with each other from a friendship perspective. And some of these children have the capacity to sustain the friendship for long. We have already seen that happen. And so we hope years to come, we'll have families who know each other, can relate to each other, and at the same time, bank on that as a tool for peace building, using empathy as an approach. So I don't know you anymore as a stranger or as person from the other tribe. I know you with a name and with a family I can relate to. So we have been maximizing on the aspect of friendship for peace. So children know we are becoming friends for peace, and whatever we are doing, we are doing as friends with an overall goal of peace.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kutukirimia Bwana siku njema kama hii ambayo umeifanya. Tunakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Baada ya maombi, wazazi na watoto kutoka kijiji cha Nachola wakaanza safari yao kuelekea kijiji cha Ngalai, kijiji ambacho ni makao ya jamii ya Wasamburu. Roho yetu mkononi, nasi tukafululiza hadi kijiji hicho. Baada ya saa 1:30 tukawasili eneo la Ngalai, lakini tulichoona ni kinyume na matarajio yetu pindi tu watoto kutoka shule ya msingi ya Nachola kufika Ngalai. Furaha, shangwe na vigelegele vilitanda, hilali wazazi wamejaa na hoga. Maskini malaika wa Mungu, kwao ni furaha tele tana na marafiki wao wa dhati. Na hapo nikakumbuka haya ya Biblia pale Yesu aliposema, wacha watoto wote waje kwangu, kwani ufalme wa mbinguni ni yao. Je, umechangia kivipi katika kutunza amani? Leo nimepata fursa ya kujiunga na shirika ambalo lisilokuwa la serikali, shirika la Children Peace Initiative Kenya, ama ukipenda CPI. Basi shirika hili wanaleta watoto kutoka jamii mbalimbali kama jamii ya Turkana, Samburu, kama njia moja ya kutunza amani. Hii ni mwanzo tu siku ya leo. Jiunge nami Arbe Bonaya kwa mengi kesho, Mungu akinijalia na akikujalia wewe. Kesho ya asubuhi na mapema, watoto hawa wakajumuika kucheza mchezo tofauti tofauti, wavulana wakicheza soka na wasichana vile vile, na hapo nikajiunga nao. Watoto hawa pia wakapewa fursa ya kutembelea marafiki na wazazi wa marafiki wao, na tukaelekea hadi boma ya mzee Laparoi Samuel tukiwa na mvulana wake akiwakaribisha marafiki zake kutoka Nachola. Na kumbuka rafiki yake ni wa kutoka jamii ya Waturkana, naye yeye kutoka jamii ya Wasamburu.
Anaitwa Karita Laparoi na nimekaribisha friend wangu hapa Samburu, naye ni Mturkana, namkaribisha sana.
Pamoja na yeye, anakuja kwetu, sisi tunaenda kwake. Kwa hivyo sisi tumeshika hii kitu sana, tunataka amani iende mbele kutoka Waturkana na Wasamburu.
Kutana naye mzee Samuel ambaye alikuwa chifu wa eneo la Nachola na aliweza kupitia mengi kutokana na vita ya kila uchao, lakini siku moja tukio la kushangaza likafanyika, siku mtoto wake moja kuuawa na wahalifu wanaofahamika kutoka jamii ya Waturkana. Ila siku hiyo hiyo alikuwa na wafanyikazi wake kutoka jamii ya Waturkana, na pindi tu aliposikia habari hiyo aliweza kukinga wale ili wasije wakateketezwa na jamii yake. Je, mbona mzee Samuel alikinga wale watu?
Nakumbuka wakati mmoja walifanya ushambulizi saa kama saa 8 hivi. Kuna wachungaji wangu wa watoto wawili, Murani na kijana. Si kwa bahati mbaya si walikufa. Kuna wale wako nyumbani Waturkana wanajenga sasa Nyumba yangu.
Kwa nyumba yako?
Sasa katika hii harakati hiyo kilio, nimeteremsha juu ya nyumba, nimeambia wakae kwa nyumba, baadaye nikatoa kupeleka Baragoi waende.
Na kwa nini umekinga hawa wewe?
Hata siwezi sitakuambia kitu. Nafikiri ni utu wa binadamu kwa sababu Ni kitu ambayo imeingia kwa kabla bila mimi kufikiria au bila kusema kitu, hata sikueleza, ni ngumu.
Je, shirika hili limefanikiwa?
Challenge one I may quote is the unpredictability of the situation on the ground. You may plan when things are very calm, but within no time, something happens and kind of messes everything. So you can never be sure. You can also never plan fully because you have to leave this particular room for flexibility and you have to be open for anything to come in between. So the aspect of being ready to listen and to scan the environment and to act as per the situation on the ground is what has been keeping us going. Sometimes things get quite complicated and you have maybe to either postpone or cut short things, or sometimes just hold on, keeping hope alive that things will get better until the very end. So I can quote the unpredictability of the situation and how volatile peace and conflict matters can get. Sometimes it's not even about the people you are working with, it's the people related to the people you are working with. It is the political affiliation of the other group or the political affiliation of the person influencing things to happen. So all this, I can put it as the main, main challenge. Another thing is the donor funding. People are used to maybe hardware program like feeding, building, but people are yet to embrace and investing in peace. But I see as connecting peace with children may give donors a hope that it's something that we need to invest in.
Maoni ya wenyeji kuhusu shirika hili ni gani?
Ninaona ni mzuri sana kwa sababu kitambo ilianza na watoto, tuliona tu watu nakuja naita watoto, watoto naenda wanatembeleana, mtoto naenda napata rafiki, mtoto Msamburu napata rafiki ya mtoto Mturkana, eh? Baadaye tena sisi wazazi wa watoto tukaitwa, ule mtoto amekuja na mzazi wake, wangu mimi nimeenda na wangu, tukakutana kama familia watu wane, mzazi ule mtoto Mturkana na mtoto yangu tukashiriki. Sasa naona hiyo kama imeleta uhusiano mzuri ambaye inajenga urafiki kati yetu na Turkana.
CPI, we are doing, at least we are trying to bring friendship, and we believe that friendship can cause peace. Since the two families, Turkana and Samburu, know each other, they can come to their friends' home in Samburu and Turkana. Due to conflict, they have never been in Ngilai. Some of them, this is their first time to be in Ngilai, and others in Nachola. So it's a good thing. We hope after some months or years, we'll have peace in Baragoi through that friendship.
Kwa timu ya CPI, Children Peace Initiative, tunawarudishia shukrani sana kwa sababu wametufanyia kazi mzuri. Kwa ajili wanafunzi pamoja na walimu wamefurahia sana, na pia wazazi tumejumuika pamoja na marafiki kutoka shule hayo mashule ya nne wamekutana, wamepatia wengine masawadi.
Kwa majina naitwa Yoel Lusike kutoka shule ya Nachola Primary School. Niko katika darasa la 5. Tumeletwa hapa jana kujifunza maneno mengi. Tunashukuru wana CPI juu tumetufunza maneno mengi kuhusu amani. Tunashukuru wenzetu waliotulinda hapa.
Katika CPI tulijifunza mambo mazuri. Tunawashukuru wenzetu pia wazazi wetu.
Runinga ya Capuchin katika kijiji cha Nachola, eneo bunge ya Baragoi, kaunti ya Samburu. Mimi ni Arbe Bonaya.